Changamoto tunazozipata hapa ni nyingi sana katika uchimbaji wetu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano ukiweka kalasha kama huna duara huwezi kupata kitu, unaweza ukasotea hata miaka 3, 4, 5. Kwa hiyo yani sasa ina maana kupata mzunguko ili lundo lijae haraka inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kama itawatengea kina mama maeneo yao, au tunaomba watuwezeshe pia mitaji ili tuweze kuwekeza kwenye wenzetu ambao wamebahatika kupata kremu. Tunawekeza vijana, wanatuchimbia, wanatutolea mawe, tunapa asilimia yao na mwenye eneo anachukua asilimia yake, na sisi tunabaki kupata chochote ili tuendeleze maisha yetu pamoja na watoto wetu.
Tuliwahi kuomba eneo la mgodi Sekenkewani na tuliwahi kutuma barua ofisi ya madini Singida. Hatukubahatika kupona kulipata. Kwa hali kama hii tuliyoko hapa, kuna umoja wa kikundi ulioanzishwa kutoka taifa na ugeni wametutembelea hapa. Tunaomba muweze kutusaidia ili tuweze kupata eneo la uchimbaji wa migodi sisi akina mama.
Migodi yetu ina maji mengi sana, yani inakithiri kifani. Lakini unanunua luku 400,000. Umeme unawasha, ukiwashwa unazimika mpaka siku 2 au siku 3. Ukija kuwashwa karibu kuisha maji, ile luku ilikuwa imekwisha. Unakwenda kununua luku nyingine. Na mpaka kuja kufikia kwenye kuzalisha umeshatumia labda milioni 2, lakini kipato kinakuwa 400,000. Na pesa ile unayotumia inakuwa saa nyingine sio ya kwako, umeomba kwa mwenzako ambaye kidogo ana nafuu, ukaomba msaada. Inapofika kwenye kipato sasa, inatoka 400,000, yule mwenye mali yake hamtoelewana, mnaanza ugomvi. Ndio changamoto kubwa sana. Cha pili, umeme ule pale hasa kwenye mgodi wangu ule wa Uwema, nguzo ziliwekwa nusu, hazikumaliziwa mwisho wa madola yanakoishia. Kuna wachimbaji wako pale nguzo hazijawafikia. Tukienda TANESCO wanasema kwa nguzo tununue. Yaani tuna shida sasa. Je, serikali mara inasema nguzo hazinunuliwi, wao wanasema zinunuliwe. Tunaiomba serikali tuweke wazi na itusaidie, ikiwezekana pale kwenye mgodi wangu wa Uwema waje wanifikishie nguzo kule kunakohusika kwa wafanyakazi, wadau wangu waweze kufanya kazi kwa amani.
Kwa namna hii basi tunawashawishi kwamba waungane ili wapate eneo lao peke yao, ili waweze kuona ile manufaa ya uchimbaji wanaotegemea na kuweza kupata pato la kwao binafsi na la serikali. Kina mama hawa wanahangaika, wanachimba, akipata mifuko 10, mitatu ni ya mwenye eneo, na bado akija kusaga, je, kama ile nani haijatoka, ina maana bado ni hasara kubwa ya kwake. Kwa maana hii hapa sasa tunataka tujue kwa ujumla ni kwa namna gani wataweza kumiliki wenyewe maeneo yao, na tunawaunganisha na benki, tunawalinki ili waweze kupata mikopo ikawasaidia.
Kwa sababu sasa serikali imeshatoa fursa nyingi sana. Kuna mikopo ya halmashauri kwa kina mama na vijana, lakini pia kuna shirika letu la madini la STAMICO limeamua kujikita moja kwa moja kushirikiana na mabenki katika kusaidia wachimbaji wadogo kupata mikopo. Sasa tumeona ni jinsi gani wanaweza wakafikia fursa hizi. Sisi sasa TAWOMA kama chama chao tumekuja kuwapa elimu ya utunzaji wa pesa kwa kushirikiana na NMB Banki na utunzaji wa kumbukumbu, ulipaji wa mirabaha, lakini kodi za halmashauri na utunzaji wa mazingira.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.